Kuna vyama vingine vya siasa vinaashiria kutaka kuendeleza upotoshaji. Chama cha CHADEMA kinachojiita chama kikuu cha upinzani chenyewe kilisimamisha katika vijiji, kilisimamisha asilimia 34 na vitongoji asilimia 23, mitaa kilisimamisha asilimia 67. Maana yake nini? Vijiji 5801 kati ya vijiji 12,319 vilikuwa havina wagombea kutoka vyama vyote vya upinzani including CHADEMA, na mitaa 979 kati ya mitaa 14,263 ilikuwa haina wagombea, na vitongoji 39,512 kati ya vitongoji 64 kulikuwa hakuna wagombea. Sasa kwa nini haya yote yalitokea? Yalitokea kwa sababu vyama vya upinzani vilikuwa havijajiandaa kwa uchaguzi. Naweza nikaisemea CHADEMA kwa sababu nilikuwa huko na nilikuwa mwenyekiti wa kanda, ninajua jinsi gani ambavyo vyama havikujiandaa. Na wakati Dr. Nchimbi na sekretarieti ya chama wanazunguka Tanzania nzima kukagua uhai wa chama, kuhakikisha watendaji wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, wakilipenda Tanzania yao kama viongozi waliopewa dhamana, vyama vya upinzani hususan CHADEMA vilikuwa vinahangaika na maandamano, vinahangaika na kuandamanisha watu kwenye mabarabara badala ya kuhakikisha wanajenga vyama vyao kukabiliana na uchaguzi huu. Kwa hiyo uchaguzi ulipofika sasa, wamejikuta hawajajiandaa kikamilifu. Ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa sio ya dharura. Ratiba imepangwa. Hivi tunavyozungumza uchaguzi ndani ya chama haujakamilika. Yaani kwa wakati mmoja wanafanya uchaguzi ndani ya chama alafu waingie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni sawa na kufukuza sungura wawili kwa wakati mmoja. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa kifupi niseme bwana mkubwa mmoja amejimilikisha hiki chama, mtu yoyote anayejaribu kutaka ile nafasi atakiwi. Kwa hiyo alikuwa anapanga timu. Sasa watu wamestukia kupanga timu zake ili wambakishe madarakani. Kwa hiyo ugomvi umesikia huko kwenye mitandao, wanagombana, wengine wanakimbia na kura. Ndio maana mimi nilisema wamepoteza uhalali hata wa kulaumu serikali iliyoko madarakani. Kwa sababu ili uilaumu serikali iliyoko madarakani, wewe unayetaka kuingia unapaswa uwe safi. Na ndio maana nasema hawana usafi wowote, hawana demokrasia yoyote, hawana haki yoyote ambayo iko practice kwenye chama kile. Kiongozi wao kwa sasa yuko visionless, missionless, powerless, energyless, amechoka. Kwa hiyo wanataka, baada ya kuona kwamba wananchi hawaelewi na ajenda zimechukuliwa na CCM, wanajaribu kutafuta kushikashika vinyasi ili labda wataonewa huruma.